Saa 4, saa 5 nikaona usingizi umeanza kuwachukua.
Eh.
Sema sasa hapo usingizi unachukua hapa fresh, hapa mimi ndo naondokea hapa.
Eh.
Basi nikakaa kwenye kona pale, nikabinya nanili yangu, nikabinya mtambo wangu,
Eh.
nikapotea mazingira yale, nikawa niko nje ya ile eneo.
Okay.
Basi nikatoka pale, nikatembea kwa mguu.
Mm. Eh.
Tembea kwa mguu kumbali, yani umbali mrefu sana, ni kutoka Butiama mpaka kijijini kwetu.
Eh.
Nilitumia takribani masaa 5.
Masaa 5.
Masaa 5. Yani nyumbani nimeingia mishale ya saa 10 hivi kasoro usiku.
Ehe, ehe. Eh.
Nifika pale, fika paka nyumbani, nikamwamsha maza, kama ambia mama mimi nimekuja ila narudi muda si mrefu.
Mm. Eh.
Narudi, nimekuja kuwapa taarifa mimi zamana yangu iko wazi lakini hakuna kunidhamini.
Eh.
Kwa hiyo mfanye utaratibu, mfanyeje?
Mje kunidhamini.
Mfanye utaratibu mje kunidhamini kwa sababu kesi yangu kidogo imeonekana ina utata utata kidogo.
Eh, eh. Eh.
Kwa hiyo lazima kwanza iendelee na upelelezi, ndio maana nimekuja kuwapa taarifa mje kunidhamini. Nenda uongee na anko kama itawezekana, mtafute nani zote barua, muende kwa mwenyekiti waandikie, muende kwa mtendaji wagongee muhuri na nini na vitambulisho vyenu vya taifa au cha mpiga kura mje.
Eh. Eh.
Basi akasema sawa sawa. Mimi nikarudi zangu, nikachukua zangu hela pale, nikaenda nikamwamsha mshikaji wangu mmoja alikuwa na boda pale.
Eh.
Nikamwambia mwanangu nipeleke Butiama chap, yaani natakiwa saa 11:30 ndio nimefika Butiama pale.
Fika. Okay, okay.
Basi bana.
Mm.
Kafika pale jamani, nikampa nauli ilikuwa ni 10,000 boda kutoka pale kijijini kwetu hadi Butiama ni 10,000.
Okay.
Nikampa hela yake ile 10,000 akanipeleka saa 11 kweli na kama dakika 45 nilikuwa nimefika Central pale.
Eh.
Basi nafika pale nikamlipa hela yake, mimi nikatulia. Nasoma ramani nikacheka ilivyokaa, nikasema hamna noma, nikapiga tambo mbili, yule jamaa alivyogeuka nikaminya mtambo wangu nikapotea.
Eh.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye kidogo anaweza kuwa ana ubaya na mimi hawezi akaniona.
Eh.
Kwa hiyo nikapiga tambo, nikapiga tambo, nikapiga tambo pale, nikasikilizia.
Ah, okay. Eh.
Nifika pale nikasikilizia mlangoni pale, nikakaa mlangoni pale sana.
Ehe.
Nikakaa mlangoni pale sana. Ila wao yani mishemishe zote zilikuwa zinafanyika pale.
Mm.
Mimi nilikuwa nawaona lakini wao hawanioni. Nilipokuja askari wa zamu akafungua ule mlango, alipofungua mlango tu, maana wao wanatabiwaga waingie, wanafungua mlango tu wanasimama mlangoni. Kwa alipofungua mlango mimi nikaingia.
Eh. Okay.
Nilivyoingia wenzangu wale hawajaniona wala nini, wakaitwa majina, wakaitwa majina, wakaitwa majina pale, wakatoka.
Mm.
Walipotoka basi kwa hiyo wamebaki wengine kama baadhi pale.
Eh.
Nilipotoka jamaa alipofunga mlango, basi nikashika mtambo wangu nikarudi kwenye hali ya kawaida.
Mm. Okay.
So jamaa alivyoniona, mwanangu vipi wewe? Umetokeaje? Nikasema, ina maana wewe kipindi huyu askari anafungua mlango hamjaniona mimi naingia. Tumepishana hao jamaa wanaotoka hao.
Okay, okay.
Vipi fresh ya nyumbani salama. Kwema kwema.
Eh.
Basi nikaendelea kusikilizia hapo, ilikuwa msha saa 3, saa 4, saa 5 akawa amekuja Maza na yule anko.
Eh, eh. Ehe. Eh, eh.
Basi wakawa wamefanya process pale, wamefanya process pale, ikawa imeshindikana, wakawa wanahitaji pesa ndefu.
Dhamana.
Zamana.
Ehe.
Sababu japo zamana ni haki ya raia, lakini kwa mazingira ya kwetu kule kidogo ni magumu.
Eh. Eh. Ehe.
Umeona?
Eh.
Wakawa wanataka shilingi 1,500,000 zamana.
Ehe. Dhamana. Okay.
1,500,000.
Eh.
Sasa wakawa wameshindwa.
Mm.
Wakawa wameshindwa, wakawa wamerudi. Sema ngoja sisi tukatafute hela.
Eh.
Wakawa wamerudi. Mimi nikaendelea kukaa mle.
Eh.
Nimekaa mle, nimekaa mle, nimekaa mle siku za mahakama tena ile tarehe ilivyorudi, ilivyofika, nikarudishwa mahakamani.
Mm.
Nikarudishwa mahakamani tena pale fanyika process. Basi siku hiyo kumbe kuna kiongozi mkubwa sana alikuwa anakuja mazingira hayo.
Ehe.
Basi nimekuwa anakuja kiongozi mkubwa, hakukuwa na kunanili sana.
Mm. Eh.
Hakukuwa na msongamano sana siku hiyo.
Eh.
Basi akasomewa, vikaendeshwa kesi ya baadhi ya watu wengine, tukapigwa Tarehe.
Eh. Ehe.
Ilipopigwa tarehe, bwana ndugu, nijisikia vibaya sana na hali ya kukaa mle, nikaona kama vile ni manyanyaso tayari na anza kuyapata, wakati tayari nikiwa na bado na uwezo wa kutoka mle na kuja mtaani kufanya tu shughuli zangu za kawaida.
Eh. Eh.
Sema sasa hapa hivi kama ni mbwai acha iwe mbwai, kama watakuja kunitafuta nimetoroka sawa, hamna noma, ila mimi naondoka.
Okay. Okay.
Basi kai ilipofika jioni siku hiyo, siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya kutoka mahakamani siku ya kwanza, siku ya pili, ilipofika jioni basi nikamwambia vile vile, nikamwambia washikaji waliokuwepo, leo tupo hapa lakini mtakuwa na mimi kwa muda, ila fresh, hamna noma, msiwaze, Mungu akijali atakuja kuonana siku nyingine tena.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Jamaa akaniambia, ana kuongea sana, vipi unafuatwa leo jioni nini? Nikamwambia hamna mtu anaonifuata, ila muda wangu ukifika mimi nitaondoka.
Okay.
Naambia utaondoke? Eti basi sawa.
Mm.
Unajua sisi binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Wewe huwezi kumjua mtu, unaweza kumwangalia mtu, huwezi kujua huyu ni nani wala ni nani. Kwa hiyo hatuwezi haya bana, sisi kama ukifanikiwa kutoka bana, jitahidi kutukumbuka hata mamsosi msosi unapokuwa unaondoka.
Mm.
Nikamwambia msosi huko nakoenda mimi ni mbali, sio jirani hapa, ile kwamba nitarudi.
Eh. Eh.
Basi sawa, nini, hamna fresh, hamna noma wala nini.
Eh.
Basi mimi nikaamua kuharibu sasa, kwa sababu imeshindikana.
Eh.
Zamana kama iko wazi alafu bado wanataka pesa ndefu kiasi hicho, na ukizingatia mazingira yanayotoka mimi, hiyo hela kupatikana kwa haraka haraka si rahisi.
Ndio.
Yaani hata kama wangesema kwamba wanawapa miezi mitatu minne, sio rahisi kupatikana hiyo hela. Kwa mazingira ya miaka hiyo nyumbani pale singeweza kupatikana kabisa.
Sawa sawa. Eh. Okay.
Basi nilipofika masaa yangu pale,
Mm.
alivyokuja yule jamaa alikuja mishale kama ya saa 4, askari mmoja alikuja kumchukua raia mmoja pale, alitoka saa 4 yule jamaa usiku.
Eh. Eh.
Ile alikuja kufungua na soma soma jina fulani bili fulani pale pale, mimi nikashika mashini yangu nikapotea. Kwa nilitoka na yule jamaa aliyomuita yule.
Okay. Ah, sawa.
Ile jamaa anatoka na mimi naye natoka, nikaendelea na safari yangu.
Natoka. Ehe.
Chap.
Mm.
Kafika pale maskani, nikaendelea nikatembea kwa mguu kama kawaida. Sikuwa na hela kwa sababu siku ile nimelipa tu hela ya usafiri, sikuwa na hela nyingine.
Sawa.
Basi karudi paka maskani. Karudi maskani nikamwambia mama, sasa maisha ninayotaka kuishi mimi ni maisha mengine, inabidi tu ukubaliana nayo.
Eh. Okay.
Zamani imeshindikana.
Mm.
Na uwezo wa kutoka mle na kurudi mimi uwezo ninao, lakini sasa imebidi tu niishi maisha mtaani mpaka pale itakapofika tamati.
Okay.
Mwambie sasa wakikufuatilia itakuweje? Sasa hapa inatakiwa uondoke uende mbali.
Eh. Eh.
Nikaambia mama, mimi hapa sitaweza kuishi haya maisha.
Eh.
Eti niende mbali nakimbia. Mimi siwezi kumkimbia askari.
Eh.
Na maisha nayo usema niende mbali napoenda kuishi, naenda kuishi vipi? Mimi naishi hapa hapa.
Eh. Eh. Ehe.
Basi kabisha bishana pale, nikamwambia mama, wewe usiwe na wasiwasi, wewe kaa utulie. Mimi naishi maisha yoyote yale. Yaani maisha mtaishi na hakuna lolote litakalotokea.
Eh.
Basi mama ikabidi anyamaze tu, aingie ndani afunge mlango alale. Maana nilifika pale saa 11 kasoro.
Eh.
Ingia ndani kalala na mimi mpaka mishale ya saa 2.
Mm.
Saa 2 bana kufika huko jamaa sijui
Mm.
waliingia kuita majina, wakaambiwa kwamba mmoja hayupo.
Ehe.
Ambia kuna jamaa ameondoka hapa ila hajulikani kaenda wapi.
Mm. Eh.
Basi wakakaa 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 wakakaa, baadaye wakapeana taarifa kuna mtuhumiwa mmoja kuna mtuhumiwa mmoja hayupo mahabusu na hajulikani ametoroka vipi,
Hayupo. Eh. Ehe.
ni wa wapi na ni nani. Basi wakasema ni mtu fulani anatokea, ni kijana mmoja anatokea mazingira ya Kiagata.
Eh.
Basi fenda ikapigwa furu askari
Eh.
wakumwagwa mtaani Kiagata hapo, katokea pale.
Okay.
Walipokuja pale wakaulize ulize, maana nilivyokuja mimi sikuonekana mtaani.
Eh.
Ingia maskani, lakini nifika night na sikutaka kutoka hapo kabisa maskani.
Eh.
Kwa walivyokuwa naulizia pale wakaambiwa huyu mtu hajaonekana.
Eh.
Walivyoulizia pale wakaambiwa huyu mtu hajaonekana.
Mm.
Basi akaja paka maskani. Nikamwambia hivyo kuja maskani pale, nikamwambia maza, yani wakija mtu yoyote atakaye kuja hapa, waambie hakuna mtu yoyote ambaye yani waambie haja, yani toka ameondoka hajafika hapa nyumbani.
Okay.
Basi alivyokuja pale, kijana wako ametoroka, ameshafika nyumbani hapa. Kwanza akaonyesha kama vile kushangaa, kijana wangu si upo huko, tulikuja kumdhamini ikawa imeshindikana, ndo bado tupo kwenye harakati za kutafuta hela.
Okay.
Sisi tunajua yuko huko. Sasa mimi nashangaa tena mnaniambia kwamba ametoroka. Ametorokaje? Basi wakaingia mle ndani, wakati wanahojiana na wengine wanahojiana na mama, wengine tayari umeshazunguka nyumba zote, umeshaingia kwenye nyumba ya mama, kagua nini, vurugua vurugua kila kitu. Wengine wameshakuja mle gate, sababu nilivyowasikia tu nikashika mashine yangu nikaibinya, alafu nikasimama tu, sikutaka kukaa, nikaegemea tu ukuta hivi, nikawa tu nawasikilizia tu nawaona, wakaja wakarukaruka mle ndani, funua kitanda ni ile miti wakaingoa ngoa. Isee, wale askari wanadharau sana, waling'olea paka kitanda changu bana cha miti, wakanitia hasara. Wakang'oa ngoa pale, na waangalia tu sasa, hawa uwezo wa kuwabomoa bomoa humu nao, lakini sasa wewe ni waache tu. Wakafanya ya kwao, basi wakaondoka. Watoka pale, ambia mama, kijana wako umemficha. Sasa kama umemficha, basi hiyo ni hali hatari. Popote pale atakapoonekana, yani mwambie popote pale atakapoonekana ajisalimishe, ila akishindwa kujisalimisha atakapoonekana, mama, sidhani kama utakuwa na kijana wako tena.
Okay.
Basi sasa mama akaambia, basi anajua mwenyewe sababu hapa nyumbani hajafika. Akaondoka. Basi nikaendelea kuishi maisha yale yale ya kujificha, maisha ya kujificha, maisha ya kujificha. Pita takriban kama mwezi mzima. Baadaye nikaona kwamba maisha ya kujificha haya yananishinda, ni magumu sana. Nitajificha mpaka lini? Na hata kazi, hata mahitaji nayapataje? Nikasema hamna. Nikamwendea mtaalamu wangu yule sasa.
Okay.
Naweza mzee, ni kweli mzee umenisaidia mengi na mpaka hapo nilipo, mpaka nimefika hapa kwako ni kwa sababu yako, ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa, lakini bado nahitaji msaada mkubwa kutoka kwako.
Okay.
Umenisaidia na uwezo wa kufanya chochote, na uwezo wa kupotea kufanya nini, bado uwezo ninao vizuri, sijaribu chochote, ila nataka unisaidie. Hii kesi nataka iishe ili niwe huru, niishi kama raia wengine. Hii hali mimi sitaki kuwa najionyesha mara kwa mara, na sitaki watu wajue mimi ni mtu wa design gani.
Okay.
Nasema sasa hapa tunakusaidiaje bwana dogo? Hebu ngoja, kuna namna. Basi akaingia kwenye kilinge chake pale. Basi akaniambia hebu leta hicho chungu. Nikakafuata kile chungu chake, weka mikono, nikaweka mikono kawaida. Jipake usoni, nikajipaka usoni. Haya, angalia humo. Nikaangalia, nikaangalia, nikaangalia jinsi walivyokuwa nafanya maaskari, ushahidi uliokuwa unanunuliwa, nani anifanyia yoyote. Basi nikaweza kubaini anaonitafuta sana.
Okay.
Mpaka na sababu ya mimi kulimbikiziwa hivyo vyesi vyote na nini. Umeona? Nikawa tayari nimeshaelewa. Ananiambia sasa chanzo ni huyu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji.
Okay.
Ananiambia chanzo ni huyu. Sababu anasema kwamba wewe unaharibu vijana.
Sawa.
Unaharibu vijana na unawapeleka vijana sehemu mbaya. Vijana umewavutisha bangi, bado unawafundisha masuala ya wizi, ukibaka ambao hauna msingi, wanapiga watu ovyo ovyo. Baani wakiingia ni kufanya fujo ovyo ovyo. Kwa hiyo wanataka wakupoteze, yani wewe wanataka kupoteze kabisa yani.
Okay.
Ili usionekane kabisa. Sema basi sawa, hamna shida. Shida ndio huyu eti. Basi sawa. Akanambia sasa fanya kitu kimoja. Hii kesi kuisha itaisha, ila nataka uende mpaka kwa mwenyekiti. Kishafika pale kwa mwenyekiti, naomba utaongea naye mwenyewe jinsi unavyoweza.
Okay.
Kwa sababu umeshamjua, nenda umueleze. Akasema sasa mwenyekiti huyu mimi naenda kumueleza nini? Sasa kama ndio mwenyewe anaonifuatilia, naenda kumueleza vipi? Akaniangalia yule mtaalamu akaniambia usiwaze sana. Wewe nenda mueleze. Mfuate tu. Akasema sawa, hamna shida. Nikaenda bana, nikamfuata mwenyekiti, nikamkuta na ofisini na watu.
Sikujali wala nini, mimi nikaingia zangu na gazbani na hasira vibaya mno. Huyu ndo adui yangu mimi, ndo anifanyia mpaka mimi kutaka kunipoteza.
Okay.
Nikamfuata bana.
Eh.
Kwanza nilipoingia tu akashangaa ujio wangu, sababu kijijini pale mimi kwa sasa kuonekana kabisa yani.
Eh.
Yaani sikuwahi kuonekana pale kijijini. Kwanza akashangaa. Nataka kuinuka hivi. Nikamwambia weka tu, usiwaze.
Mm.
Huu mguu ni wa kwako.
Mm.
Nimekuja hapa nikiwa na mambo matatu.
Mm.
Cha kwanza nataka unieleze nimekukosea nini
Ehe.
mpaka kupelekea wewe kutaka kunifunga.
Eh.
Na cha pili nataka kujua unaoshirikiana naye
Mm.
kutaka kuniangamiza mimi. Najua sio wewe mwenyewe. Nataka kumjua kwa sababu kaambia kabisa adhabu unayotaka kuitoa isije kukuhusu wewe mwenyewe.
Mm. Eh.
Nataka kumjua na wa pili, huwezi ukafanya kitu mwenyewe.
Okay.
Na cha tatu,
Mm.
kama unajipenda,
Mm.
ile faili kule, yale mambo naomba uyasawazishe ndani ya muda mfupi, haya mambo yawe yameisha.
Okay.
Tofauti na hapo,
Mm.
ndugu mwenyekiti, utakuwa una maisha. Kiukweli tu nakwambia,
Okay.
umenifuatilia pasipo sababu. Sikuwahi kuingia hata kwako hata siku moja, hata sijai hata kukutukana, hata kubishana, yaani hata kukujibisha, yaani kukurudishia majibu mabovu, sikuwahi.
Eh. Okay.
Nyumbani kwako sikuwahi kuingia hata siku moja kuchukua chochote kile.
Eh.
Watoto wako wako pale, sikuwahi kuwafanyia chochote kile.
Mm.
Sasa inakuweje unanifuatilia?
Okay.
Naondoka, ila nitakaporudi kwa muda naofahamu mimi, naomba majibu yangu niyakute, nitakuja kwa muda usiojulikana.
Eh. Okay.
Basi nikaondoka.
Mm.
Kwenda maskani. Ofisi haikukalika blaza.
Ehe.
Ofisi ni ya moto.
Eh, eh.
Kwanza nilipotoka tu mlangoni pale pia sikuonekana, hata raia wale waliokuwa pale wakuniona. Kwanza yani raia walioniona ni wale waliokuwa mle ofisini.
Ah, mule ofisini eh.
Lakini raia waliokuwa nje hakuna raia yoyote alioniona.
Ah, ulifanya maelekezo yako yale.
Nifanya maelekezo kama kawaida.
Okay, okay.
Basi katoka nje, nilipotoka nje nilifika mlangoni, kafanya maelekezo, nikapotea yale mazingira, nikatembea kawaida, sikutaka jam sana.
Mm. Eh, eh.
Basi nikabaki kumwangalia tu yule mwenyekiti anavyohengi hengi.
Eh.
Anavyohengi pale, anavyohengi pale, anavyohengi. Basi
Aha.
nilipofika mishale saa 10 hivi, saa 9 saa 10 kasoro, nikamtimbia nyumbani kwake.
Ukamfuata.
Nikamfuata nyumbani kwake jioni.
Jioni. Okay.
Kaambia blaza, nimefuata majibu yangu.
Ehe.
Yaani hapa sina muda, nina dakika 2 tu za kukaa hapa kwako.
Ya kukaa.
Na dakika 2 tu.
Mm. Ehe.
Bana akaniambia ni kweli kabisa ulichonieleza muda ule ofisini ni sahihi kabisa.
Mm, mm.
Cha kwanza kabisa mimi sitataka nikufiche.
Eh.
Cha kwanza kabisa jamii inanungunika chini kwa chini, unawaharibia vijana wao.
Mm. Eh. Okay.
Cha kwanza unawaharibia vijana wao, na hiyo ndio sababu ya kutaka wewe kukupoteza.
Ehe. Okay, okay. Sawa.
Cha pili, wewe una mawili tofauti.
Eh. Eh.
Una makundi ambayo hayana shida, kazi yake yeye yenyewe ni kuvuta bangi na kusumbua watu tu mtaani pasipo sababu.
Ehe.
Una kundi jingine la pili, wewe wenyewe ni kwa ajili ya kazi, kuchukua mali za watu,
Eh. Eh. Mhm.
na kiongozi wao imejulikana kwamba kiongozi wao ni wewe.
Mhm.
Sasa kwa vile kiongozi wao ni wewe, mimi sikuwa na majukumu au sikuwa na sababu ya kuwakatalia wao kuja kukuchukua wewe.
Eh.
Mimi niliruhusu tu kwa sababu hii ni serikali inafanya mambo yake, kwa hiyo nisingeweza kupingana serikali.
Ndio.
Ilikuja kukubeba na ndio maana nikaacha ifanye kazi yake.
Ehe.
Nikamwambia kwamba umenijibu vema, lakini wewe ndio wa kunikandamiza mimi, na wewe ndio uliohitajika kuja kutoa ushahidi. Kwa nini ukuja kutoa ushahidi? Sababu yeye ndio alikuwa anatakiwa aje kutoa ushahidi siku ya pili yake, lakini hakuja.
Ah, okay, okay. Okay, okay.
Nikamwambia ni kwa nini hukuja kutoa ushahidi?
Eh, eh.
Nilikuwa na mambo mengi. Nikamwambia kwa hiyo hili swali limekaaje? Unalimaliza ulimalizi?
Eh.
Kama ulimalizi Basi nijue mimi nafanya nini, sababu hata uwezo kulimaliza mimi mwenyewe bado ninao.
Mm. Okay.
Ila kwa sababu wewe ndio uliolianzisha na wewe ndio mnio mada, natakiwa hilo jambo limalize wewe mwenyewe kwa gharama zako mwenyewe.
Yeah. Okay, okay.
Akasema kwamba nipatie muda.
Aha.
Nikasema kwamba hamna muda, yaani muda uliopo ndio huu.
Eh.
Cha msingi mimi hapa nataka uniambie kwamba ili swala unalimaliza lini, kwa sababu mimi hapa penyewe mnipo ninatafutwa.
Eh.
Yaani ninatafutwa.
Okay.
Sababu ukisema kwamba unalimaliza naishi bila uhuru, nitaendeleaje kuishi bila uhuru na maisha nyumbani pale unayaona? Mimi ndio natakiwa nitoke familia iende. Pale nyumbani sasa hivi kuna shida hatari, alafu unaniambia kwamba nikupe muda.
Eh. Eh.
Yaani hapa muda haupo.
Ehe.
Muda haupo.
Haupo. Eh.
Akasema basi kesho nitakupatia jibu.
Eh.
Naomba uniase, kesho nitakupatia jibu.
Eh.
Nikasema hamna shida. Kaondoka.
Mm.
Nilipoondoka nikaona mwenyekiti haitoshi, sababu nimeshaamua kuharibu. Mwenyekiti kaona haitoshi.
Yeah.
Nikamfuata OCS mpaka nyumbani kwake.
Okay. Mm.
Nikamwambia mzee,
Uliendaje? Uliendaje?
Nilienda kwa njia ya kawaida, lakini nilienda kwa njia ya kawaida tu kwake, lakini kwa njiani kwa natembea kwa njia sio ya kawaida, sababu sikutaka kuonekana na watu.
Eh. Okay, okay.
Lakini nilipofika mazingira yake, nilivyomuona tu nikarudi kwenye hali ya kawaida.
Eh.
Kwa hiyo nilipofika kwake pale nilienda kawaida.
Eh.
Basi kafika pale nikamwambia mzee, kama ni unyanyasaji unafanyika, basi huu unyanyasaji umefika mwisho.
Mm. Ehe.
Naombeni haki, haki kama haki iwe inafanyika haki kama haki.
Eh.
Nataka kunipoteza, mbona mimi sioni kama na shida kubwa ya kupelekea mpaka mimi kuwa vile?
Okay.
Akanambia kijana, kwani shida nini? Nikamwambia mzee, mmenipatia mzigo wa kesi ambao sio ya kwangu. We mzee, si niletwa hapa na mafurushi yangu ya bangi na nini na mafegi yangu, malizira yote mlikuwa nayo.
Eh.
Mbona nimefika kule hata hiyo kesi mlionishikia mbona sio yenyewe?
Ehe.
Nimefika hapa nimepewa kesi ya robbery.
Eh.
Nimefika hapa nimepewa kesi ya ubakaji.
Eh.
Nimefika hapa nimepewa kesi ya uvamizi kutumia silaha.
Eh.
Sasa hivyo kesi vyote hivyo ulionipatia kesi tatu zote, kwamba nilionekana nimevamia duka la yule mwanakijiji aliyovamiwa, ni mimi nilishiriki.
Mm. Eh.
Haya, kuna binti alibakwa pale kijijini, ni mimi nimeshiriki.
Mm. Mhm.
Haya, sasa ni mbona sasa kesi niliyopelekewa pale unataka kujua kwa nini ilifumbwa na kupewa kesi nyingine?
Eh, eh.
Ilitokea vipi?
Eh.
Kwanza akanambia kwanza ni afadhali hata umekuja mwenyewe.
Eh.
Kwanza unatafutwa sana, ulikuwa wapi?
Mm.
Nikamwambia sijaja kutafuta. Haya, huu sio muda wa maswali na majibu.
Eh.
Nahitaji kujua maswala yangu mimi yanaendaje.
Okay.
Kwa sababu naona kama vile ninaonewa. Sipo haki kabisa. Mimi mngenipa kesi yangu ile ningekubaliana, lakini kwa vile mmenipa kesi nyingine, brother, wewe na familia yako hapo mlipo,
Mm. Mm. Mm.
nadhani mpaka sasa hivi iko chini ya mikono yangu.
Okay.
Haiwezi kufanya kitu chochote. Yaani hata kisema inaenda sokoni, na uwezo wa kuifanyia chochote kile ninachotaka mimi.
Mm. Okay.
Na wewe hapo ulipo wewe, na uwezo wa kufanyia chochote ninachotaka. Nini ninachotaka hata sasa hivi nikitaka kufanyia chochote.
Mm.
Sidhani, sioni kama una ulinzi wa kunizuia mimi kuingia popote pale ambapo wewe unapowaza.
Eh, eh.
Hata nyumba unayoishi hiyo nyumba ni nyumba ya serikali, lakini haina umakini wowote.
Eh.
Mimi naingia tu.
Eh.
Kwa hiyo unanitisha? Kama mimi sikutishi. Wewe kama unabisha makubaliano yasiwepo, sababu mimi nilichofuata hapa ni makubaliano yangu mimi na wewe, ili tuone tunasaidianaje, mimi nirudi uraiani kuishi kama kawaida.
Okay.
Kama ikishindikana basi kila mtu ataishi anavyoweza, ila mimi bado nitadili, nataka nidili na nyie.
Mm. Mm. Eh.
Nikamwambia kabisa kuna wewe OCS, wewe ndio kiongozi mkuu wa kesi yangu,
Okay.
na kuna mwenyekiti, huyo ndio mfanya mipango mpaka nyie kunibambika hizo kesi zote.
Mm. Eh, eh.
Ila sasa mimi sina muda mrefu hapa, mimi ninaondoka. Ila kesi yangu nataka nijue inaishia wapi, hatima ya kesi yangu ni nini.
Eh. Eh. Eh.
Jamaa akashika simu pale akampigia rafiki yake. "Oe, huyu dogo ameonekana hapa, alafu yuko nyumbani hapa.
Eh.
Njooni, njooni kwa haraka sana."
Ehe.
Nikasema sawa, umewapigia simu anakuja yeye. Sasa hilo ni tatizo mzee.
Ehe.
Nikamwambia hilo ni tatizo.
Eh.
Nimeshawapigia, sawa, hamna noma. Mimi ninawasubiri hapa hapa. Kulikuwa kuna kiti hapo, nikaenda nikashika kile kiti nikakivuta nikakihamisha nikakaa. Kwa zangu fegi nikawasha fegi nikaanza kuchoma.
Okay.
Nikampigia wenzake na wanakuja, mimi wananikuta hapa nachoma fegi. Sawa. Pigia mara kama dakika 5 6 hivi wakawa wamekuja askari watatu. Hapo kanikuta mimi nakula fegi. Afika pale akaniangalia. Akasema, bwana mdogo, vipi? Ulikuwa wapi? Mimi nimenyamaza tu nawaangalia tu. Siongee wala sio, yani siongee nao wala nini. Bwana mdogo vipi? Kimya. Na fegi ananiangalia tu, amekaa ananiangalia, wamesema wananiangalia mimi nimekaa. Basi. Nilipomaliza nikaona hawa wananiletea kama vile ni kichefuchefu, ile fegi nikaizima nikaiweka hapo chini. Nikaambiaje? Sikizeni ndugu zangu. Nyinyi nafikiri hizi mambo haziwahusu kabisa. Na hamtaki kuingilia kitu ambacho hakiwahusu.
Aha.
Mimi shida yangu ilikuwa ni huyu mzee. Sasa kama shida yangu ni huyu mzee, naombeni mtuache.
Aha.
Mimi shida yangu ni huyu mzee. Huyu mzee amepewa hela na mwenyekiti. Nimekula njama na mwenyekiti ili waweze kunipoteza mimi pasipo sababu.
Okay.
Na ushahidi walio niundia ni ushahidi ambao hauna kichwa wala miguu. Mashahidi waliokuja ni mashahidi wa kubumbwa. Shahidi anakuambia kwamba ana picha, alafu unamwambia kwamba aleti hiyo picha, hana tena picha. Shahidi haya ulishuhudia anafanya tukio la uvamizi dukani. Ulikuwa unaweza kutoa vielelezo vyovyote vya kuashiria kwamba huyo mtu alihusika. Hakuna kitu chochote ambacho kilitoka. Kwa hiyo inakuwaje mimi nakandamizwa? Na nyie ndio, na nyie kati ya maskari nyie watatu, nyie wawili si mlikuja kunikamata? Nyie wawili mlikuja kunikamata, mlinikamata na nini? Akasema sisi tulikukamata na bangi, lakini sasa ile bangi si hatukuja kukamata kwa sababu labda unavuta bangi au unauza bangi. Sisi tulikuja kukamata na kesi nyingine kabisa.
Okay.
Nikamwambia na kesi nyingine eti. Kwa hiyo zile kesi ndio hizo hizo ambazo nyinyi mlikuwa mnanitafutia eti kwamba wewe imeonekana kwa sababu uvamizi ule uliofanyika kwa jamaa akachukuliwa hela zake, ulihusika kwa sababu ushahidi ulikuwa haujakamilika. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana wewe kuwekwa hatiani. Kwa hiyo baada ya kukamilika ushahidi ndio maana unatafutwa. Nikamwambia sasa kama ushahidi umekamilika, mbona ushahidi sio uliokamilika huo?
Ndio.
Nikasema sasa sikilizeni niwaambie, mimi sina mambo mengi na nyie. Mimi niacheni tu na huyu mzee. Mimi nimemfuata kuzungumza na huyu mzee.
Ndio.
Na kama mnataka mambo mengi, basi fanyeni mlichoitiwa.
Ehe.
Basi wale jamaa na wenyewe nao wakawa na mashaka, huyu mtu katoroka. Alafu yupo kwa OCS. Alafu anazungumza, yani kwanza hana wasiwasi, yani yupo, yani anazungumza. Na wenyewe hawakutaka kuleta kero kama zile za mwanzoni.
Ehe.
Sasa jiulize, huyu mtu ni mtu wa design gani huyu?
Ehe.
Basi wakamuita yule mkuu wao. Wakaongea naye pembeni pale, wakafanya mazungumzo, wakafanya kikao kama cha dakika 2. Baadaye nikaona wakaondoka. Walivyoondoka yule OCS akaja. Akasemaje, sasa bwana mdogo, mimi kesi yako naomba niachie, nitaishughulikia.
OCS.
OCS.
Ehe.
Kesi yako nitaishughulikia, ila naomba urudi mpaka Butiama. Urudi uende ujisalimishe kwa mara nyingine.
Ehe.
Waambie kwamba mimi nilitoroka kwa sababu 1 2 3 na nimerudi. Kaambia wewe usinitanie, wewe usinipe mbinu ambazo hazina msaada na mimi. Mimi nikitaka kurudi kule nitarudi. Kwani ulijua mimi nimetokaje kule? Mimi nimetoka kule na huu mguu huu ni wa kwako wewe na mwenyekiti, sijaja kwa ajili ya mtu mwingine. Kaambia sasa nimekupa takribani masaa 6 toka sasa hivi. Nimekupa masaa 6 toka sasa hivi.
Sita.
Nahitaji kujua kesi yangu itaendaje na itaishaje. Nataka niwe huru niishi kama raia wengine. Kama ni kunipa ile kesi mlionishikia sawa, mimi nipo tayari na nitafuata taratibu zote za sheria. Lakini kama kesi ndio hii mlionipatia nyinyi, uwezo wa kunitia mbaroni na kunifanyia mnachotaka kunifanyia ninyi, Hamwezi mkafanikisha mpaka mtumie mbinu mbadala, na sidhani kama mnaweza.
Ndio. Ndio.
Na kama endapo nikiendelea kuishi mazingira haya ninayoishi, kumbuka yanayofuata ni makubwa zaidi kuliko haya yanayokusema. Sasa hivi mimi nimekuja kistaarabu, naongea kistaarabu. Ila uwezo wa kufanya ninapoweza ninao. Uwezo wa kufanya ninachoweza ninao. Ila nahitaji amani tu, ndicho ninachohitaji mimi. Sihitaji kufanya kitu chochote. Kwa jamaa kabaki atikisa kichwa tu pale. Kaondoka, sema haya bwana mdogo, nimekuelewa, mimi naenda. Ila nakupa pole sana, hii ni serikali, huwezi kushindana na serikali.
Okay.
Serikali ina mkono mrefu.
Okay.
Sasa hivi wewe unatamba kwa jinsi unavyoweza, unatamba na nini kwa jinsi ulivyokuja, hatujui ulitokaje huko na nini. Lakini nakuhurumia sana bwana mdogo. Huwezi kushindana na serikali. Kajisalimishe ili mambo mengine yaendelee.
Okay, okay.
Nikasema mimi nimekuja kujisalimisha kwako. Kwani wewe si ni askari tena, si ni mkubwa tu, si mkubwa hichi kituo eti yeye. Mimi nimekuja kujisalimisha kwako.
Okay.
Sema sawa. Nikarudi zangu nikatoka kwake pale, sababu nilimfuata kwake. Nikaenda mpaka kituoni. Nikakuta maskari wamekaa, walikuwa maskari wawili na mmoja wa kike, jumla walikuwa watatu. Fika pale nilipofika pale nikawaangalia, nikawapa hai. Salama salama, kwema kwema. Walivyoniona, salama, huyu jamaa tena vipi huyu? Kwa jamaa mmoja kati ya wale wawili waliokuja, mmoja alikuwepo pale. Alivyoniona yeye akushangaa sana, ila wale wawili ambao walikuwa hawajaniona wakashangaa. Poa, sinye vipi? Kaambia fresh, mambo ni aje? Safi. Kaka mambo? Kaambia fresh, habari safi. Pole? Kaambia asante. Umekuja lini mtaani? Kaambia mimi mtaani nipo tu, mbona toka muda, ni toka nimesikia mimi nimeondoka kule, mimi niko hapa hapa mtaani. Karibu tu huko. Niambia, lakini ilikuwa vipi mpaka ukaondoka kule na wewe unatafutwa? Lakini sasa uko hapa. Kwa nini uko hapa? Nikamwambia unataka kujua sababu ya mimi kuwa hapa? Mimi nilitoroka kule na nimekuja hapa kujisalimisha, nataka mambo yangu yafanyeje? Mambo yangu yaishi.
Kai sawa.
Yakae sawa. Sitaki mambo mengi. Umekuja sawa sawa. Nikaingizwa, nikaingia ndani. Jisachi, nikajisachi. Kaweka pale, nilikuwa na vichoro vyangu tu, maana simu sikuwa nayo, simu niliacha maskani. Kaweka pale vichoro vyangu nilivyokuwa navyo na kiberiti na fegi, nikaweka pale. Basi kaa hapo, wakuniweka roka hapo. Kaa hapo.
Okay.
Basi. Baadaye sikujua kilichokuwa kinaendelea, walitoka nje wakaniacha mimi mwenyewe. Basi wamefika pale kidogo tu naona gari inazunguka pale. Gari moja kali tu, wakashuka raia hao. Raia wanne. Walikuwa wamevaa suti zao za kawaida tu fresh nini, yani safi safi. Basi walipofika pale wakaingia mpaka mle ndani. Kafika mle ndani, alikuwemo jamaa mmoja hivi toru sana huyo jamaa. Alivyoniona tu jamaa, dogo. Dogo ni mtu wa kawaida kweli wewe? Amna, wewe sio mtu wa kawaida wewe. Nikamwangalia tusiongee, mimi nimetulia zangu tu. Wakaingia pale wakapewa, kuna mafaili faili wakapewa pale nini, unaona wakasaini saini pale, wakaandika pale. Baadaye akaniambia dogo, vaa mkanda, vaa kila kitu chako. Alafu uje huku nje. Asikavaa mkanda pale. Kavaa, nikachukua na vitu vyangu na fegi yangu na visiresire nilivyo ambavyo nilivyokuwa navyo. Basi nikatoka. Nilipotoka nje, wale jamaa wakaniambia ingia humo kwenye gari. Kaingia kwenye gari, dereva akawasha gari. Ngoma ikatembea. Sasa mimi sijui hata naenda wapi. Na watu waliokuja kunichukua sikuona hata kulikuwa kuna mtu hata ana bunduki kwenda kuashiria wenda ni askari au yani muonekano wao waende kwa haraka haraka waende kuna yani walikuja yani ni ma British tu, yani kidogo kidogo mtu aliyokuwemo umri umeenda sana, nikimchukulia kidogo kidogo kwa haraka haraka alikuwa kama na miaka 45 46 hivi.
Okay, okay.
Kidogo, lakini wale wengine walikuwa ni mayanke lakini fresh.
Wako smart.
Walikuwa smart. Sasa mimi niko njiani tunaenda. Gari chuma inatembea tu, mimi sijui naenda wapi.
Gari aina gani? Ni polisi au ya kawaida?
Ilikuwa ya kawaida, ilikuwa sio polisi.
Sawa.
Ilikuwa ni gari za kutembelea tu za kawaida.
Okay.
Basi chuma ikaimba, pa ikatembea, ilikuwa ni rough road, njia ya vumbi, mara tukashika lami. Fika lami la ngome ikakunja. 00 hapo hivi ngome ikakunja ikanyosha kwenda Musoma. Sasa cheki, mbona tunaelekea Musoma, mbona leo tena sasa nikajiuliza sasa huku napelekwa wapi? Kwa sababu sisi nanili yetu na nili kama ni masuala ya kituo cha polisi Central nini mahakama tunashughulika na Butiama. Sasa tena huku tunaenda wapi? Basi mimi sikujua naenda wapi bana. Wakati
Mwaka huu tumedhamiria kukumilikisha gari la ndoto zako. Davistar Motors Limited, kampuni ya uuzaji wa magari aina zote Tanzania nzima, yaani mkoa wowote uliopo. Je, unahitaji kuuza ama kununua gari? Wasiliana nasi tukusaidie kutafuta mteja anayeuza gari au anayehitaji kununua gari. Pia tuna mafundi wazuri wa magari ya Ulaya. Ofisi zetu kuu zipo Dar es Salaam na Mwanza. Wasiliana nasi leo ujinyakulie ndinga kali kwa simu namba 0743 05 38 04. Instagram @Davistar Motors. Davistar Motors, miliki ndinga ya ndoto zako.